Nyinyi wananchi jumla ya hekta 3,000? Sawa? Hekta elfu ngapi?
After.
Tatu. Sawa? Na kule ambako mlikokuwa mmejenga jenga nyumba zenu ndani ya shamba tumewakatia na kuwaachia ili muendelee kuishi. Mnanielewa lakini?
Ndio.
Mnanisikia? Tumewaambia msilime ndani hapa kwa sababu hapa umelima, hapa tunapanda mbegu. Wewe umetumia mbegu gani kupanda?
Za kienyeji.
Kwa hiyo hapa tumepanda nini? Mbegu. Umenielewa kaka? Umenielewa brother?
Ni sahihi.
Unanisikia? Ni makosa mahali ambako kuna mbegu imepandwa, sawa?
Nakusikia.
Na nyinyi mnapanda mahindi. Mnataka hii nchi siku moja ife njaa? Sawa?
Sasa.
Tumewatengea eneo muende mkakae, mlime vizuri, na ili shamba likianza kuzalisha mbegu, mbegu zinazozalishwa hapa na nyinyi mtapata, mtazitumia kwenye mashamba yenu.
Sawa. Tutashukuru sana.
Sawa mzee wangu?
Tutashukuru.
Umenielewa lakini?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo naomba msirudie.
Hamna wasiwasi.
Sawa? Simli. Kwa hiyo nyinyi watu wa Suluti ndio tumewakatieni huku. Huku ndio upande wa eneo la kijiji cha Suluti. Sawa? Hila hapa tumewakatia. Sawa?
Sawa.
Ukijumlisha jumla ni hekta 3,000.
3,000.
Tumewapeni 1, 2, 3. Tungeamua tungewatoa mote huku. Kwa hiyo mtapangwa kwenye haya maeneo. Sawa? Lakini mkileta ubabe huu wa kutishia watu wangu panga, mtawanyang'anya na haya. Kwa hiyo mimi nachokiomba, mkurugenzi huko na DC huko. One, haya ndio maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wananchi wa Pangwe. In total kuna hekta 1672 na hekta 1366. Sawa? Ambazo humu ndani kuna makazi na maeneo ya kilimo. Sawa? Kwa hiyo nyinyi mnachotakiwa kukifanya first, huyu mzee mfano analima eka moja, yeye na familia yake. Si ndio mzee wangu? Ehe, mfano kama analima eka moja au eka mbili humu ndani, the first thing ya kufanya ni kuwachukua kwa majina.
Sawa.
Halafu kujua kila mmoja alikuwa analima saizi gani. And then muangalie hawa watu mtawaallocate kiasi gani.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini viongozi waliokuwa wanalima humu ndani, they should not be part of this allocation. Watu wa kwanza kuanza kupewa mashamba wawe hawa wananchi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi ningeomba fanyeni hili jambo immediately.
Tumelipokea.
Sawa mkurugenzi? Mlifanye immediately kwa sababu bila ya hivi tutaendelea na hii vicious cycle of poverty. Na sisi tunataka kulifanya shamba la Namtumbo productive area. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo naombeni mfanye hicho kitu kwamba muorodheshe, waiteni kwenye kikao na msiruhusu politics kwenye hili.
Tumelipokea. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Yaani msiruhusu kabisa siasa. This is about life ya watu na ni maslahi ya nchi.